Wa kata hii ya Kijitonyama Shaban Jafari, na pia anatokea ofisi ya mbunge wa jimbo la Kinondoni. Leo katuchukua, tunakuja kuzunguka kuangalia maendeleo ya Mto Ng'ombe. Unawaambiaje? Shika tena. Acha nishike.
Kwanza tunatoa pongezi kubwa kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza kuondoa kero za wananchi kwa kutengeneza Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe umetengenezwa na sasa faida yake inapatikana kwa wananchi, wanakuwa hawaingiliwi na maji na maji yanakwenda yakiwa salama. Zamani mvua kama hizi wananchi wangekuwa wanahangaika kutoa vitanda, kutoa vyombo vinaondoka, maji yanaingia ndani, wanapata hasara. Lakini tangu Mto Ng'ombe umetengenezwa, ahueni imepatikana kwa wananchi na wakazi wa kata Kijitonyama kwa kuona maji yakitiririka kwa wakati na bila bughudha yoyote.
Tumeona mradi huu umekuja, umeletwa katika kipindi mwafaka kabisa chini ya serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan. Unatoaje salamu zako?
Kwanza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumsimamia katika shughuli zake na anaowaongoza, ili tuendelee kupata manufaa zaidi kwa uongozi wake.
Na ukiangalia Mheshimiwa Tarimba Abbas aliweza kumchukua Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuja kuzungumza hapa na wakazi wa kata hii ya Kijitonyama namna gani. Hapa mwanzo tulikuwa tunapita kulikuwa hakuna hii pavement, haikuwa haijatengenezwa, lakini chini ya utekelezaji wa ilani na Mheshimiwa Tarimba Abbas ameweza kusemea bungeni, kuililia. Hakika sasa mambo yamenoga.
Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba ni kiongozi wa kuacha alama, kwa sababu hii ni alama mojawapo ambayo ameiacha. Mto huu tangu ulivyokuwa umeanza kujengwa ulikuwa unasuasua, lakini alivyoingia madarakani na kuanza kuusemea bungeni, hatimaye ukajengwa kwa kasi na sasa umekamilika, maji yanapita, na kama hivi unavyoona tuko huku chini kwa waenda kwa miguu, na upande wa pili patajengwa namna hii ili wakazi wa eneo hili wanufaike na uwepo wa mto kupita pembeni, huku wakiuangalia kwa kujidai na kwa kujidai kwa ajili ya maendeleo ya eneo lao.
Tunaposema kero yangu kero yako, Mheshimiwa alivyoingia bungeni tu alisema cha kwanza jimbo langu mafuriko, na sasa tunaona yanaisha. Unawaambiaje wakazi wa jimbo la Kinondoni?
Wawe wavumilivu kwa zile sehemu ambazo bado mito haijajengwa, lakini inakoelekea kwenda kujengwa kutakuwa hakuna mafuriko kabisa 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 katika jiji la Dar es Salaam, kwa kuwa ni jiji ambalo lina vijimito vingi, lakini kwa jinsi kasi ya serikali ya awamu ya sita ilivyosikivu na inavyowajali wananchi wake, na hakika mito hii itajengwa na mafuriko yataondoka kabisa.
Mafuriko tunasema basi. Kipindi chetu cha Busati leo tumekifungua katika jimbo letu la Kinondoni, namna gani jimbo linavyotekelezwa chini ya utekelezaji wa ilani usimamizi katika ngazi ya jimbo la Kinondoni, na si mwingine Tarimba Abbas. Asante sana.